Kitu chochote tunachokusaidia cha maana, lakini usiogope, Mungu naye atakuwa pamoja na wewe.
Mm. Na, amina, amina. Hiyo ndio dua ni kitu muhimu sana. Mnatuombea hivyo, inatupa moyo, inatupa nguvu kuendelea
Mungu hatakuacha.
kupambana na hili janga. Kama hivyo unafarijika kwa sababu kama unatumia dawa za hospitali, unatumia papai, unatumia kila kitu, lakini hupati tija. Lakini unatumia dawa kwa muda mfupi sana, unapata tija nzuri ambayo inakupa faraja, inakupa faraja.
Mfupi sana.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu muhimu zaidi kuliko hata hela, kwa sababu unaposhukuru na unamshukuru Mungu, Mungu atanipa kwa njia nyingine, kwa njia nyingine, na nitaendelea kuwa vizuri.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu. Mimi nimefurahi ulivyosema unampa kwanza kumshukuru Mungu. Hilo ndio jambo ambalo ni zuri zaidi. Sisi haina haja sana. Sisi tunaamini tu Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Hivyo watu walezi wetu wa imani ndivyo wanasema mtu akikutendea jema, ukimtanguliza yeye unamwangamiza.
Kosa. Kosa kubwa.
Ya Mungu ataona huyu kumbe anapata utukufu unaostahili.
Na si busara kwa kweli. Si busara. Acha Mungu atukuzwe. Sijui kama nilikuuliza grupu lako la damu ni grupu gani na mtoto ni grupu gani.
Uliniuliza alafu ukasema, tukasema, nikasema yule hajawahi, mimi sijawahi.
Utaenda.
Nimeshinda nimelala tu, siendi popote.
Hello.
Leo tupitie pale.
Salamu, hali yako?
Leo tupitie hospitali.
Nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi afu tutaongea.
Naona leo tukitoka hapa tupite hospitali. Nikishafika tu nyumbani nakuwa hoi.
Unakuwa uhoi, umechoka na parefu.
Hivi toka nilipokuja hapa sijawahi kutoka tena. Mgongo unaniuma sana.
Sasa ningepata inanisaidia kutengeneza rekodi, baadaye nataka kuanza kutengeneza recording yeah.
Nitaenda basi.
Ukipata tu nafasi.
Nitaenda. Nitaenda kupima. Kwa hiyo yule mtu wa zile dawa zinazoni nikaambia, akasema wewe unajuaje kama ni dawa? Nikamwambia mtandao si huo unao, chukua dawa ziangalie. Ziangalie. Na kweli huyo akawa hajanitazamia, lakini mwingine wa amana pale. Yeye kweli akasema ngoja niangalie. Alivyoangalia akasema kweli ni hizi dawa zinakuletea unene, zimeandikwa ziko hapo. Sasa
Sasa kwa nini yule alikataa kukubali madhara ya dawa anazokupa?
anaona anapoteza muda labda.
Na anapoteza muda
Sasa yule naye akasema siwezi kukubadilishia kiharaka mpaka tukae, huwa tuna utaratibu wa kukaa kuliangalia kwa pamoja tukiwa zaidi ya mmoja.
zaidi ya mmoja, jopo la madaktari.
Kama sema siwezi kukubadilishia peke yangu. Na kweli nikapewa, nikawa kila nikifuatilia wanasema bado bado bado. Mwisho wa siku wakanibadilishia. Walivyonibadilishia ndani ya mwezi mmoja nikakaa vizuri. Ile nundu ikatoka.
Nundu ikatoka.
Alafu sasa nikawa namuona mmoja mmoja watu wengine, namuona ana nundu, nasema yule.
Kwa hiyo ukimuona tu mtu mwenye nundu,
Na wengine wakinenepa sana, si wanasema wanajisikiaje?
huwezi kujisifia unene wa ugonjwa.
Si ajui. Watu wanaambia umenenepa, umependeza, anasema asante.
Unene wa ugonjwa kumbe ni maradhi. Okay.
Hizi dawa nimezifurahia sana.
Zimekupa matumaini mazuri.
Nimekuwa matumaini. Mradi tu usiwe na mambo mengi.
Na mimi nasema kila siku kama unatulia, unatumia dawa kwa uhakika, hurukiruki muda, ni jambo zuri, tunapata result nzuri sana. Si unaona wewe sasa hivi mpaka dakika 4 bado haijaandika positive. Inatengeneza mstari kwa mbali lakini haiji positive. Kwa tusubiri hizo dakika 6 zijazo tuone.
Tunateseka, tunameza dawa miaka 20 uhai wa mtu.
Uhai wa miaka 20. Mtu mzima, lakini mtoto kama huyu inaumiza zaidi, yaani unajifeel vibaya.
Eh.
So ni mtoto bado, binti, umri wake mdogo, kila wakati anameza madawa, anameza madawa. Sasa hawa jamaa bwana, hatuna jinsi. Hapa na huko Tuangoma mnapanda mabasi mangapi?
Hapa tunapanda mwendokasi kutoka Kivukoni, tunavuka kivuko tunapanda gari.
Mwendo kasi mpaka wapi?
Mpaka Kivukoni.
Kivukoni. Alafu Kivukoni
Kuvuka tunapanda gari.
unavuka kivuko.
Tunavuka feri, tunavuka kivuko kwenye stendi ya daladala, tunaenda kupanda gari moja mpaka Tuangoma, kushuka tunapanda pikipiki mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani Tuangoma. Ah, pale unachukua pikipiki mpaka nyumbani. Okay. Tuangoma. Haya. Hello. Nzuri, vipi na ila ungenipa muda kama dakika 10 hivi, okay, mazungumzo yetu yatanaswa hapa. Okay. Mama, nitakuuliza swali si zuri sana wala sio baya sana, la kawaida tu. Kutokana na umri wa miaka uliokuwa nayo, kutokana na changamoto ulizozipitia, akitokea mtu akikwambia kuna dawa ya HIV au hakuna, unamjibu nini?
Hello. Naam, habari yako? Samahani, nipe kama dakika 10 hivi afu ndo niwe huru. Katokea mtu mbele yako, labda kliniki au nyumbani au kanisani au popote pale ambapo wewe upo, mtu akasema jamani, hakuna dawa ya HIV. Wewe sasa utajibu litatoka vipi kichwani kwako?
Mimi kwa kweli siwezi kupoteza jibu kwa sababu niliona hiyo kipimo cha unyo tayari nishakiona, hakijatoa mistari miwili. Mimi nitasema ipo, ila labda haujagundua ilipo, yaani hujagundua wapi ipo, lakini ipo. Kwa sababu niliona mwenyewe mistari yote, si unakumbuka tunakuwaga mara nyingi tunahangaika mahali wanakwambia kuna kadawa unakunywa, ukienda unakuta mistari mingine.
Hivi ni sehemu zipi wewe ulihangaika kwenda kutafuta ufumbuzi? Ukizihesabu ni sehemu ngapi ambazo umeenda kutafuta ufumbuzi haujapata ufumbuzi wa kuridhisha, ikiwemo na hospitali husika?
Nakumbuka kuna mwanangu mmoja aliwahi kuniletea dawa. Akasema hii dawa lazima upone. Huyu alikuwa bado mdogo sana, sikuwahi hata kukuambia, naona utasikia daktari akiambiwa. Akaniletea hiyo dawa, akasema hii hapa utapona. Yaani ukishamaliza tu, ilikuwa dawa ya mwezi mmoja. Ukienda kupima utakuwa hana tena tatizo. Na akatuaminishia kabisa yule mtu aliyekuwa anatoa dawa. Lakini nikamaliza kunywa, nilipoenda kupima mistari ilikolea tena ndani ya dakika 5 zile, kama sio 5, 3, ikawa ishakolea yote. Basi akamwendea tena, akampa dawa nyingine, na yenyewe nikatumia mwezi, na yenyewe ikatoka mistari vile vile. Mara ya kwanza hiyo. Kaja tena mara nyingine, na penyewe tena nikapewa. Kuna mtu tena alinipa dawa akasema hii basi hii unapona. Na yenyewe nilitumia kama miezi 3 hivi. Lakini nilienda hospitali wakanipima, ikaonekana tatizo lipo. Lakini mara nyingine kuna mchungaji aliwahi kuniombea maombezi ya kina tu, alijitolea kweli kabisa, sio kwamba aliomba kwa kulegea. Na mimi nilimuona alikuwa na nia, alitia nia haswa, akawa anafunga na kuomba. Lakini ilikuwa alichukua yale maombi ya mafungo kama siku 7 hivi. Sio sasa ufungo kavu 7 usije tu ukafa kama Mackenzie alivyoomba. Yaani alikuwa anafungua siku 12. Basi na yule mchungaji naposema alikuwa na nia, alikuwa hatoki hata ndani. Alikuwa anashinda amejifungia, anaomba kwa ajili ya yeye. Pamoja na kuwa sikuwa peke yangu, kulikuwa na wengine. Lakini zilipofika siku 7 akatuambia nendeni hospitali mkapime. Naamini Mungu ameniambia tatizo limeisha. Na sisi tulimwamini Mungu, si anasema. Mimi binafsi nilienda nikaona tatizo lipo. Na wengine wote walioenda walikuta matatizo yapo. Basi nakumbuka kuna neno moja alisema, lile neno ni kama sijui lilinifanya nijisikie sijui vibaya. Anyway, vyovyote vile. Alisema mtu yeyote ambaye alishiriki kwenye maombi haya, tumefunga pamoja, tukaomba pamoja, na tulikuwa tunaomba usiku kucha, tunaenda kulala usiku wa manane. Kama ataonekana ameenda kupima bado ana tatizo, basi aone kwamba hapa hata hapamstahili kuabudu hapa, kwa maana mimi ninayemwabudu ananipa majibu yasiyo ya kweli. Ndivyo alivyojiaminisha. Kwa kweli mimi alikuwa kwa neno hilo, nilipoenda kupima nikaona bado nina virusi, sikuonekana tena. Si ndivyo alivyosema?
Kwa hiyo kwa jinsi alivyomuomba Mungu na imani yake, Kama hamkufanikiwa mjue pale tena hakuna Mungu.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Lakini wengine waliendelea, ila mimi niliondoka. Sababu ni yeye alitoa ruhusa. Lakini alijisikia vibaya nafikiri, akaanza kunifuatilia. Mbona huji? Muda mrefu. Na hiyo wewe huwezi kuelewa bado. Kwa bado mdogo. Mbona huji? Sikumwambia nimefuatilia kile ulichosema. Nilijua asije akajisikia vibaya.
Akajisikia vibaya.
Nikawa nasema nitakuja, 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 sikwenda tena. Basi. Haya, nikaja tena mahali pengine pengi. Yaani kwa habari ya kuahidiwa kwamba hii ni lazima upone. Nilifika mahali nikasema sasa basi sitakanyaga tena. Nakumbuka hata kwenye walipokuwa wanaenda kunywa dawa Loliondo. Mimi kuna kakaangu alisema kwa gharama zangu nakupeleka, gari hii hapa, vyakula naweka humo, huhusiki na kitu chochote, wewe ni kuingia kwenye gari nikupeleke. Nilikataa. Vipi? Akasema vipi? Nikamwambia hapana, hapana. Sitaki kukupotezea hata fungu. Siamini tena kama kuna dawa namna hiyo. Basi nikawa nimekaa. Walinichukia familia nyingine kipindi fulani tena ilikuwa ni kama kundi sasa la wanandugu. Wanataka niende, alafu mimi nimekataa. Walisema basi huyu anapenda kuumwa, mwacheni. Hawakuwa wananifuatilia tena hata kuniona nini, kunishirikisha hata kama itatokea misiba, magonjwa. Wanaenda nyumbani, wanazika, wanauguzana, watamaliza, hawanishirikishi kama wamenitenga.
Na nyumbani ni wapi?
Iringa.
Ah, Iringa, okay.
Basi mimi sikutaka tena, nikaacha. Baadaye walikuja wenyewe tena wakanirudia tena. Nikaona tena walisema wewe umeendelea kuwa hai mpaka leo, pamoja na kuwa Loliondo kwenda. Wenzio walioenda Loliondo wamekufa karibu wote. Wakasema Mungu umshukuru, Mungu amekuweka hai. Na mpaka sasa mimi nasema Mungu ndiye amenisaidia nikawa hai. Ila tu wanachokoseaga wanadamu, anafikiria lazima, kwa mfano kauli ile ya kusema isipokuwa hivi basi hapana Mungu hapa, hiyo haikuwa sahihi.
Ya, sio kauli nzuri. Mungu aweza akakupa mtihani ili akupime, je, vipi?
Sasa mimi najua Mungu yupo na ndiye amenifikisha hapa mpaka siku ya leo.
Kiubinadamu
Bila Mungu nisingeweza kuwepo.
Kabisa kabisa.
Singekuwepo.
Sasa mimi nikupe siku 20 tena kama nilivyompa mdogo wangu pale siku 20. Kuanzia leo tunywe dawa mpaka siku 20, alafu tukutane tuweze kupima pamoja. Tuombe Mungu atukutanishe ndani ya siku 20. So nimejaribu kupeleka mpaka dakika 18, bado positive ni ya kutafuta, haionekani, inaonekana kwa mbali sana kama mstari ambako hakastahiki kusema ni positive. Kwa hiyo tumuombe Mungu tuendelee kutumia dawa ndani ya hizo siku 20 nilizokupa. Unipigie simu uje tupime tena.